Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 14 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Humphrey Laurenti Shahidi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 41 aya ya 55 hadi aya ya 57 na sura ya 42 aya ya 5 hadi aya ya 7 na aya ya 17 hadi aya ya 24. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 7. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 7. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina yao hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake 12 na anawapa amri juu ya pepo wachafu. Tumewasikia mitume hao ni Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo. Tunamuona Tomaso pia na Matayo mtoza ushuru naye aliitwa. Tunamuona Yakobo wa Alfayo na Tadayo. Tunamuona Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti ambaye huyu alimsaliti Yesu. Hawa ndio waliochaguliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliwapa amri juu ya pepo wachafu waweze kuwatoa na kupoza magonjwa yote pamoja na udhaifu wote. Sasa Yesu baada ya kuwaita hawa wanafunzi akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa anawaambia wasiende, wala mji wa Samaria wasiingie. Lakini anachokielezea hapa Kristo ni kwamba anawaambia waweze kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na anawaambia katika kuenenda kwao huko sasa wahubiri wakisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu katika Injili anawaita hawa wanafunzi, na tunaona aliwaambia waanze na watu wa Israeli, wale walio karibu, kabla ya kwenda kwa watu wa mataifa mengine. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba waanze na nyumbani kwao, ndiyo waimarishe kwanza watu wa nyumbani kwao, na baadaye waweze kuwaendea wengine. Lakini mpenzi msikilizaji, mimi na wewe pia tunaalikwa kuiga walichoagizwa mitume. Yafaa tuanze na familia zetu kwanza, tuwaimarishe, tuziimarishe familia zetu kiimani kabla ya kwenda kuwaimarisha wengine imani zao. Lakini kabla hatujaenda huko, tunaalikwa kusikia kile ambacho Mungu aliwaambia kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaambia Yesu leo, anawaambia sasa mitume wahubiri akisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, watubu. Kuhubiri huko ni kumaanisha kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia ni kuandaa maisha yetu ya kiroho. Tunaalikwa sasa kutubu, tukimbilie sakramenti ya kitubio ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni ambao Yesu anatuambia umekaribia kwa ajili yetu na uko tayari kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Hatuna budi sasa kumuomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Humphrey Laurenti Shahidi, atuombee kwa Mungu ili sisi ambao tumepewa maagizo hayo ambayo aliwapa pia wanafunzi wake, kwanza sisi tutubu kwa ajili ya kupokea huo ufalme wa mbinguni. Lakini baada ya kupokea ufalme wa mbinguni tutakuwa tumepata nguvu na amri ya Kristo ya kutoa pepo wachafu, kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kinyume na hapo, tusipotubu makosa yetu na kujiweka tayari katika ufalme wa mbinguni, kamwe hatutakuwa na nguvu za kuufikia ufalme wa mbinguni, lakini pia hatutakuwa na amri ya kutoa pepo wachafu wala kupoza magonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokewa na Mifrateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo zikae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.